Matukio ya uchawi katika kijiji cha Buseresere wilayani Chato yaliyotokea Novemba 7 mwaka 2018 yalizua gumzo na kupelekea hofu kwa wakazi wa kijiji hicho baada ya mchawi kukamatwa ndani ya nyumba Abdalla Hassani. Na bado haitoshi, paka aliyevalia hilizi shingoni alionekana nyakati za usiku katika familia ya Abdalla Hassani. Ezekieli Martin Chasama, mwenyekiti wa kitongoji cha Buseresere Kati ambapo tukio hilo la imani za kishirikina lilitokea, amejitokeza leo Februari mwaka 2019 na kuzungumzia sakata hilo, huku akitoa wito kwa jamii na kusema kuwa kitongoji cha Buseresere hivi sasa kuna amani, hivyo wadau wasogee kuwekeza katika kitongoji chake.
Mimi naitwa Ezekiel Martin Chasama, mwenyekiti wa kitongoji cha Buseresere, senta hii kati. Kwa kweli kwa kipindi changu chote ambacho nimekuwa kiongozi ni tukio hili moja, na sina kumbukumbu hata huko nyuma kwamba liliwahi kutokea. Ina maana kwamba ni tukio hili moja ambalo limeonekana kwenye mtaa wangu, ambalo ni la kutisha kwenye eneo hili. Kwa ujumla familia ile kama ilivyo kawaida, mtu akiwa hayupo mmoja tayari, akiwa yule mwanaume yuko mahabusu, basi kuna mwanamke najua tu kwamba lazima hali yenyewe lazima iwepo ile ya mkanganyiko kutokana na hali yenyewe kwamba yule mama kujikimu anaweza kawa hawezi, anakuwemo mtaani. Kama nilivyozungumza tu kile kipindi cha nyuma kwamba hali hii ilikuwa ni ya kusikitisha kwa sababu iliwasitua watu, na baada ya kuonekana kitu cha namna hiyo kilikuwa ni cha ajabu, basi tukaiachia kwanza serikali ijaribu kufanyaje kuona utaratibu ambao inaweza ikaufanya. Nikizungumzia kama serikali, kwanza tuseme ijulikane kwamba sisi serikali mambo haya hatuyatambui kiusahihi, hatuyakubali, isipokuwa tunaweza kwenye jamii yanaweza yakawemo, kwa sababu historia ya nchi yetu na tamaduni za nchi yetu zinajulikana kwamba vitu hivyo vilikuwepo, na ndio maana vikitokea vinashangaza kwa namna moja, lakini vile vile havishangazi sana. Nataka tu niwaombe kwamba Buseresere sasa hivi ni salama, ni safi kama maeneo mengine, waje wawekeze. Haya mambo ambayo yanajitokeza na yaliyojitokeza Buseresere kwetu, nadhani kwamba ni mambo mengi ambayo pia tunayasikia. Kama kipindi cha nyuma tulisikia kwamba bungeni kulitokea vitu ambavyo havikueleweka vizuri. Hii imeonekana ni kama utamaduni wa hii nchi na nchi zingine za Kiafrika, utamaduni wake ulikuwa hivyo, waliamini vitu vile, lakini sio kwamba vinazuia kufanya shughuli. Navyo nadhani kwamba ni sehemu tu ambayo ni ndogo sana ambayo haiwezi kutufanya kwamba tuache kufanya shughuli, na nadhani kwamba mpaka sasa hivi Buseresere tunaendelea vizuri, tunaendelea kujenga, tunaendelea kuishi vizuri kwa amani kwa kweli.
Na wananchi katika kitongoji cha Buseresere Kati wakiwemo majirani zake ndugu Abdalla Hassani wamepaza sauti na kusema vitendo hivyo kwa sasa vimetulia kabisa, huku wakitoa wito kwa jamii.
Kwa majina naitwa Benjamin. Ni mkazi wa Buseresere. Kwamba ni imani tu za kishirikina ambazo hazina tija zozote katika jamii. Ni kweli tulimshuhudia paka akiwa pale chini, lakini sasa hatuna uhakika kama kweli alitenganishwa au vipi. Kwa sababu ndivyo ilivyosemekana kwamba alifanya nini? Alitenganishwa, lakini hatuna uhakika. Ndio maana ninakwambia kwamba haya mambo yapo. Unaona? Haya mambo yapo. Ingaje ni kwamba ni mambo ya kishirikina, ila yapo. Ingaje serikali yetu haiamini uchawi kabisa. Wito wangu mimi kwa jamii na serikali kwa ujumla, kwa kweli tusipende kuamini vitu ambavyo vinaelekea kuhatarisha amani ya nchi.
Jina langu naitwa Cosmas Mchana. Kama ulivyotuambiwa awali, na maana tangia yale matukio yatokee tayari kitu chakakuwa shwari baada ya wale watu kukamatwa kapelekwa kwenye nguvu za sheria, mpaka sasa hivi mambo yako shwari. Hiyo yote ni ajili ya kuwa watu na imani za kishirikina.
Hapo kipindi cha nyuma tukio lilitokea la uchawi wa kishirikina sambamba, mtu alikuwa akitumia uchawi kupitia paka, ila kwa sasa hivi serikali naona iliwachukua wale watu, sasa hivi iko safi kabisa, kijiji iko kuna amani na wala hamna uchawi sasa hivi. Watu wanafanya shughuli zao kama kawaida na hali ni shwari. Kwa kipindi cha nyuma kilitokea zamanipo kidogo, lakini hii imani ya kishirikina tu inatokana na watu kutokuwa na hofu ya Mungu, hawataki kumwabudu Mungu, ndio maana mambo ya kishirikina yanatokea. Lakini kipindi cha nyuma ilijitokea, juzi juzi imejirudia, lakini sasa hivi hali ni shwari.
Nikiripoti kutoka Buseresere, mimi ni Kasim Limbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.